Mimi nitasemea sana sisi kama jamii, kama wazazi, tuendelee kuwalea watoto wetu vizuri na tuendelee kuwalinda, kwani hakuna mtu yoyote anayeweza kusema kuwalinda hawa watoto wanaofanyiwa ubaya kama sio sisi. Kusimamia vizuri hizi kesi. Kuna tu vitu vitu pale ambako kama ameongea mzazi hapa, kesi zinakuwa zinapotea kwa kukosa hizo ushahidi, lakini unakuwa unaona kabisa mtoto ameumia, mtoto ameharibika, lakini inasemekana kunakuwa hakuna ushahidi. Tuwe wazazi, tuwe viongozi, hawa watu wanaofanya huu ukatili waweze kushtakiwa. Na sisi kama wazazi, mimi nimekuwa nikiongea sana na maafisa tarafa. Kuna kamati za usalama kuanzia ngazi za vijiji, ngazi za kata hadi tarafa. Tuweke hizi mada za ukatili wa kijinsia. Kwa kila mwezi tuweze kuwaelimisha wazazi wetu, wazee wetu, hata waendesha bodaboda katika kila kijiji wawe na huruma na watoto. Unakuta mtoto anatoka kwenda kusoma shule, inakuwa ni eneo la mbali. Mimi kuna siku tunaenda Mgori, nimekutana na binti yuko peke yake, anasimamisha kila gari inayopita. Sasa pale unakuta inapita au bodaboda, ni mtu ambaye hana roho nzuri, akimchukua yule mtoto atamwambia labda ili niwe nakupeleka nikufanyie kitu fulani. Lakini tukikaa na hawa waendesha bodaboda, tukakaa na wale vijana katika vijiji vyetu, tukawaambia jinsi ya kuishi na watu wote, ya kuona huruma kwa kizazi chetu, nafikiri haya makesi ya ukatili kwa watoto yatapungua. Kwa hiyo tuendelee. Imepita siku 16 za kupinga ukatili, lakini hiki kitu ni endelevu. Tutasema kwa Singida, mimi kuna siku nilikuwa naongea na mwanasheria akanitumia ile clip kwamba kesi za ubakaji Singida za shamiri. Sio kitu kizuri. Kwa kama wazazi ni waombe sana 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 tuendelee